Zitakuwa bayana siri.
Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, فموضوعنا اليوم التوكل على الله، لا ملجأ ولا منجا إلا على الله. Uislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mada na maudhui ya leo katika hutuba yetu ya Ijumaa itakuwa ni kumtegemea Mungu tu, tawakkul ala Allah, kwani hakuna maegemeo wala makimbilio ya jambo tatizo la aina yoyote isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema msemaji, ala la tasalanna bunayya au bani adama haja. Fahamu wewe ustahiki kumwelekea kwa matatizo yako, kumlilia shida, dhiki, majambo yako mtu, kumwomba haja zako binadamu. Ala la tasalanna bani adama haja fasalilladhi abwabuhu la tuhjab, muombe yule ambaye milango yake iko wazi haifungwi, si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anakasirika, hapendi wewe binadamu ukiacha kukimbilia kwake. Wewe binadamu ukawa umesongwa na msongo wa mawazo, matatizo, shida, dhiki, ukaacha kumwelekea Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Wa bani adama hina yusalu yaghdab. Lakini elewa ya kwamba mwanadamu umemwomba mara moja atakuonea haya, atakusaidia. Ya pili, ya tatu, atakusimanga, atakusimulia, atakuchoka. Hii ndio tofauti kati ya Mungu na binadamu. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mungu. Fatawakkalu ala Allah wa kafa billahi wakila, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, atosha Mungu kuwa ni mbora mwenye kutegemewa. La malja wala malja illa ala Allah, hakuna pa kutegemea wala pa kuokoka, kuokolewa na majanga, matatizo, mitihani isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu tu. Hilo binadamu hawezi bwana. Tatizo lolote litakalo kupata wewe muumini wa kikweli kweli, kimbilio lako la kutosha iwe ni kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo amekupa tatizo hilo na yeye ndiye peke yake anaweza akaliondosha. Kama ni maradhi kakupa Mungu, ataondosha Mungu. Kama mtihani wa kuuguliwa, mtihani wa kukosa chakula, umelima hujapata, mtihani wa kupungukiwa na mali, mtihani wa kutopata watoto, mtihani wa mtihani wa kusalitiwa na maadui, basi hasbunallah wa ni'mal wakil, tosha yetu sisi ni Mwenyezi Mungu na mbora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeanza haya ndugu Waislamu, na nimesoma aya katika Suratul Baqara 155 inayosema walanabluwannakum bishai'in min al-khawf.
Tutakutieni katika mtihani ninyi binadamu, wala hakuna wasiwasi, hilo ni hakika. Mungu akimpenda mja na ili amjue mja huyu wangu na huyu si wangu, lazima Mungu akupe mtihani. Ukifaulu bila kutetereka na ukategemea kwake na ukajua mtihani huu Mungu kanipa, Mungu wewe utakuwa wake. Ukibabaika ukafezeeka, kila binadamu akawa anajua matatizo yako na nini, Mungu sio kaisha. Mungu kupa mtihani kuangalia wake ni nani, wa shetani ni nani. Walanabluwannakum bishai'in min al-khawf, tutakujaribuni, lazima tutakupeni mtihani. Mtihani huo unaotokana na hofu. Hofu ni kitu ambacho wewe unakiogopa, unakihofia kisikupate wewe, kisipate familia yako, kisipate jamii wala taifa lako. Hofu. Waljuu, na njaa. Nani anapenda kushinda njaa? Nani anapenda kuwa na njaa? Nani anapenda familia yake iwe na njaa, taifa lake liwe na njaa? Waljuu wa naqsin min al-amwal. Hakuna anayependa leo kupungukiwa na mali. Kila mmoja leo anataka ajilimbikizie awe ana mali nyingi, japo kwamba anajua hizi mali hadumu nazo, hataki hata kutoa sadaka. Wa naqsin min al-amwal, na kupungukiwa na mali. Wal anfus jamu nafs, na nafsi kufa, kuondoka duniani nafsi. Wathamarat, na matunda. Miaka miwili mitatu unalima hupati kitu. Hii yote ni mitihani inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho na solution ya mtihani huo anasema wabashiri sabirin. Hii mitihani yote tuliyoieleza ikikupata mmoja wapo, miwili, mitatu au yote ikakupata, wabashiri sabirin, wape habari wale wenye kuvumilia, wape habari wale wenye kusubiri kutokana na mitihani na majanga yatakayowakuta. Wabashiri sabirin, kina nani? Alladhina idha asabathum musiba, wenye kusubiri na kuvumilia ni wale ambao pindi wakipatwa na hiyo mitihani, matatizo hayo, maafa, qalu, wao hawana neno kubwa bali husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, miliki ya Mwenyezi Mungu, hatuna ujanja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa inna ilaihi rajiun, na hapana shaka kwake yeye Mwenyezi Mungu sisi ni wenye kurejea. Huku ndio kufaulu mtihani. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Yahya Suhaibi ibn Sinan qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min, la kustaajabiwa na kushangazwa sana ni jambo la mu'min. Mu'min sio muslim, mu'min. Inna amrahu kullahu khair, mu'min huyu mambo yake kwake yeye yote siku zote shwari. Walaisa li ahadin illa ala mu'min, huo ushwari haupatikani kwa yoyote, sio kila binadamu, ni kwa mu'min tu. Ushwari wake uko vipi? Mu'min huyu idha asabathu sarra shakara, mu'min huyu akipatwa na mambo ya furaha, mafanikio katika mambo yake, Anasema alhamdulillah, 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 anamshukuru Mwenyezi Mungu mu'min. Wa in asabathu dharra sabara, na akipata madhara, akipata mabaya, mambo yake yakenda ndivyo sivyo, yakenda mrama, wallahi mu'min huyu sabara, anakuwa na subira, anakuwa mvumilivu, anamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani katika mafundisho ya Mtume Muhammad, nani katika mafundisho ya Allah anaishi katika maisha haya? Ndani ya Suratul Baqara aya ya 155 na hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim tuliyoieleza hivi sasa. Tujitathmini. Nimesoma aya hii na hadithi hii kwa kumalizia khutba. Wenzetu aya hii taifa la Palestina wameipitia kwa vitendo, kwa maneno na vitendo. Taifa lililoishi na hofu muda wote, taifa lililoishi na njaa muda wote, taifa lililoishi kwa mauaji ya watoto, wanawake, wazee na viumbe wengine wasiokuwa na hatia ambao hawafai kuwa muda wote, taifa lililokatiwa miundo mbinu yote muda wote, taifa lililotengwa, watu wanaona huruma mataifa mengine, lakini yanaogopa kuwaogopa wababe wa dunia, lakini sio wababe wa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taifa lililoadhibiwa bila haki kwa ajili ya kutetea nchi yao, taifa watu wake waliokufa mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taifa ambalo waliouliwa wamedhaminiwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kutlu, wameuawa hali ya kuwa ni madhuluma, wenye kufanyiwa dhulma. Lakini leo taifa hilo tulisema inqata'at al-alaqa baina ad-diwali al-mukhtalifa, mahusiano yalikatika na nchi mataifa mbalimbali, lakini lam tanqati' al-alaqa bainahum wa baina Allah, mahusiano yao na mafungamano hayajakatika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Leo taifa hilo limepata ushindi, na wale walio lishukia kwa vita na kulibomoa taifa hilo wamekula hasara kwa vifaa vikubwa vyenye gharama vya kivita na kuuliwa wanajeshi wao wengi na vifaa vyao vya kivita kubomolewa. Lakini taifa lililochukiwa sasa na mataifa yote duniani, taifa la Israeli. Hata Waisraeli wenyewe hawakusapoti vita. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu naye atamtosheleza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an